Mimi naitwa Abraham Msina, ni mhandisi wa bandari kanda ya Ziwa Victoria. Karibuni kwenye mradi wetu wa ujenzi wa mwalo wa Mwigobero uliopo hapa manispaa ya Musoma. Mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Pentel and Company, samahani, Pentel Company kwa gharama ya fedha za Kitanzania kiasi cha shilingi milioni 605, fedha ambayo imetolewa na serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari. Kama nilivyosema, mradi huu ulianza mwezi Novemba na ulikamilika mwezi samahani, mradi huu ulianza mwezi Novemba 2018 na umekamilika mwezi Mei 2019. Mradi huu umetekelezwa kwa muda wa miezi 6. Kwa sasa mkandarasi anafanya touches za mwisho, yani kwa maana yuko amesha kabidhi kazi. Sasa hivi anafanya kitu kinaitwa snagging, kwamba kuna zile kazi ndogo ndogo ambazo inabidi azikamilishe ili aweze kukabidhi. Na mwalo wetu una urefu wa mita 205 na upana wa mita 13. Kwa hiyo una uwezo wa kuhudumia vyombo visivyopungua 13 kwa wakati mmoja. Kwa maana hiyo kwamba kuna vyombo vya mizigo pamoja na abiria. Mara baada ya ukamilishaji wa ujenzi huu wa mradi huu, tuna imani kwamba sasa abiria na mizigo vitakuwa wanashuka kwa usalama katika mwalo huu, tofauti na awali ambapo watu walikuwa wanalazimika kudumbukia kwenye maji. Wakina mama walikuwa wanalazimika hata kuinua nguo, ambao hali sio nzuri sana hata kwa mila zetu za Kiafrika ilikuwa haipendezi kwa kweli. Ila na imani sasa kwamba mambo yatakwenda vizuri. Manufaa ya moja kwa moja kiuchumi yatakayopatikana kwa sababu kama nilivyosema kwamba mwalo huu utakuwa unahudumia visiwa vingi sana ambavyo viko ndani ya Ziwa Victoria kama unaweza kufahamu. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi sana za ziwani kama vile samaki na dagaa watakuwa wanapita hapa. Kama nilivyosema kwamba hii awamu ya kwanza tumejenga mwalo huu, lakini tunategemea awamu ya pili mwaka ujao wa fedha utaanza, kwamba tunategemea kuwa tutajenga soko la samaki, tutakuwa tuna sehemu ya kupumzikia abiria, vile vile tutakuwa tuna shedi, ni ghala kwa ajili ya kuhifadhia mizigo. Kwa maana hiyo manufaa ya kiuchumi kama unavyoweza kuona ndugu mwandishi yatakuwa ni makubwa sana.
Kwa majina naitwa Bibiana Joseph. Hapa nashukuru sana kuwaona nyie wenzetu, mtusaidie. Mmetujengea bandari, tunaomba muiboreshe ionekana kwamba ni sehemu ya kufanyia biashara, tusio tunatangatangishwa mara huku mara kule. Maana tulipokuwa tunagoa hapo mara tudondoke majini, mizigo yetu inaroa. Tunaangalia ubora zaidi, mkiendelea kutufanyia haya na sisi ni kwa manufaa yetu na manufaa yenu, tutazidi kuilinda bandari yetu.
Mlikuwa mnavua nguo?
Tunadondoka majini mara hata wanatunyang'anya na simu zetu hizi, wanatugoesha ili watunyang'anye simu, mara tunajikuta nguo tuko wazi. Sisi tunapenda mtuboreshe jinsi mlivyo Watanzania wenzetu. Hapa tuko vizuri zaidi, maana tunagoa tukiwa na amani. Tunagoa, tunaona kwamba tunagoa vizuri bila kufua nguo na viatu, na simu zetu tunazo mikononi. Serikali kama serikali yetu hii tulionayo, mimi nawaomba muendelee na namna hii mnayoboresha ili nasi tuweze kupata mwafaka mzuri wa kuishi kwa amani kwa ujasiria wetu ambao tunao sasa hivi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.